Naridhia sana mtazamaji kwako wewe kuzidi kujiongea nasi kwa yanayojiri kwa sasa. Awamu ni ya pili, ahadi ni kuwa tutakuwa tunazungumzia yanayotokota humu nchini ambayo sasa imeweka Wakenya wengi katika hali ya sintofahamu. Maswali yanayoibuka ni je, usalama wetu utahakikishiwa na nani? Na je, asasi husika za serikali zinaangazia lipi kufuatia vurugu zinazoshuhudiwa? Na mwisho kabisa, serikali na upinzani, labda kipi tofauti ambacho watakuwa wanakitekeleza hasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao? Ni maswali ambayo kwa hivi sasa yanasalia kama kitendawili yasiyo na majibu, lakini tutakuwa tunaangazia hapa kwenye studio zetu, mtazamaji, na wageni wangu wa siku ambao watakuwa wananisaidia kuangazia haya na mengine mengi yanayozidi kutokota. Basi bila kupoteza wakati, jopo langu lipo tayari, wageni wangu wa siku. Upande wangu wa kushoto nikiwa naye anafahamika kama Joe Mutambu, alikuwa mbunge wa Mwingi Central. Asante sana kwa kufika.
Asante, nashukuru kwa kunialika.
Ah, naridhia. Na pia tupo naye Daktari Juliet Kimemia ambaye ni mwanasiasa. Bi Kimemia anasema asante sana kwako wewe kufika asubuhi ya leo.
Asante sana kunialika. KTN ni nyumbani kabisa kabisa.
Ah, umeshasema langu ni jicho. Mwisho kabisa, mtazamaji ambaye dakika za kuhesabu atakuwa anajiongea nasi anafahamika kama Omingo Magara ambaye ni aliyekuwa mbunge wa South Mugirango, atakuwa anajiongea nasi kwa kikao hichi. Lakini kwa wageni wangu wa siku, vizuri tutangulize mjadala huu, maanake natumai umeona ambayo yamekuwa akitokota, umekuwa kama mkondo, tunasalia tu pembeni panapozuka siasa, vurugu inaibuka. Lakini kwanza kabisa, wacha tupate ahadi aliyotoa katibu mkuu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo kufuatia ikiwa tu ni maandalizi ya siasa zilizotarajiwa kufanyika katika kaunti ya Homa Bay na upinzani au kipenda mrengo wa Linda Mwananchi. Tusikize.
We have an elaborate security plan, which is what we must do before the elections, what must be done during elections, as well as what has to be done after the election. The good thing is not the first time this country is going into an election. So we have a lot of experience, even going back to the last election of 2022, where our security actors did their very best. As a PS in charge of internal security, the position is very clear. Everybody is free to go anywhere. And while at it, the expectation is that we must observe law and order.
Ni ahadi iliyotolewa siku 3 zilizopita, mtazamaji, lakini hivi sasa yaliyoibuka ni tofauti na ahadi iliyohakikishiwa wananchi. Tuanze na wewe Joe Mutambu. Ahadi ilitolewa, lakini hivi sasa tunahesabu maafa. Watu wawili wamepoteza maisha yao, watu wengine kadhaa wamepata majeraha tofauti. Sisi wanahabari hatujasazwa. Mtazamo wako kuhusiana na hayo ni gani?
Leo asubuhi nilikuwa mahali tukijadilia maneno haya haya, na la kushangaza ni kwamba sisi kama Wakenya ama viongozi, kwa sababu mwanzo ama chanzo cha haya mambo kwa yule mtu ambaye angependa kujua ukweli ni kwamba haijitokezi, inapangwa. Na ni kina nani wanapanga mambo kama haya? Na sisi kama viongozi, yale matamshi ambayo tunatoa, yale mipango ambayo tunapanga, ndiyo inasababisha vitu kama hizi kutendeka. La polisi ama waziri ama katibu mkuu wa kitengo cha utawala, yao ni kuweka ile tunaitanga policies, mikakati. Na kuna jambo ambao hatuwezi laumu polisi, kwa sababu jukumu la polisi ni kulinda kila mwananchi, kila Mkenya. Na hakuna vile utasema huyu ni goon, wacha nimshike na bado hajafanya kosa. Huwezi kuona mtu anatembea kwa barabara ukiwa polisi unasema huyu namkamata natia korokoroni kwa sababu ni goon ama ni mhalifu. Kwa sheria mpaka ile uhalifu tendeke ndio polisi aweze kuingilia. Hawezi kuingilia kwa mtu ambaye anatembea kwa barabara, Hawezi simamisha mtu ambao anafanya shughuli zake, manake kazi yake ni kulinda huyo mtu. Na kama mtu ametoka kwa boma yake anaenda kwa mkutano, polisi anafaa kulinda huyo mtu ambaye ameenda kwa mkutano. Sasa unageuka kuwa mhalifu wakati umeanza kufanya matendo ambayo hayafai ama yako kinyume cha sheria. Na hivyo ndio polisi wanafaa kuingilia.
Kwa hivyo kwa kifupi tu kabla sijasonga kwake Daktari Kimemia, lako wewe unasema polisi wanapaswa kuingilia pale uhalifu unapoibuka.
Polisi wanafaa kulinda wananchi na kuhakikisha kwamba uhalifu haufanyiki. So wakati uhalifu umefanyika ama vitendo kama zile ambayo tumeona zimefanyika, ndio hizo vitendo zisiwe na ndio zisirudiwe tena. Polisi wanafaa kuchukua hatua mwafaka ya kuhakikisha wale ambao wamefanya hayo maovu wamekamatwa. Lakini sasa si bure, si kukamata mtu tu. Wale watu ambao wametendewa hayo mambo pia wana jukumu la kuhakikisha wameenda wamepiga ripoti. Manake polisi hata kupeleka kotini kama hana ushahidi wa kuendesha ile kesi yake. Ubaya mwingine tunafanya sisi wa Kenya, mambo kama haya yanatendeka, alafu tunaanza kulalamika huku nje. Mtu anasema mimi niliona, niliona, lakini huyu mtu hayuko tayari kwenda kutoa ushahidi kwa polisi, aseme niliona mtu fulani akifanya kitu fulani, ndio aweze kusaidia polisi kwa kesi yao. So polisi wanabaki na mambo yalitendeka, lakini hii mambo Oh, ushahidi haupo.
Ushahidi haupo.
Huyo mtu atapelekwa aje kwa koti?
Mutambu, shikililia hapo. Unajua vituko hivi ambavyo tunavishuhudia kawaida tunasema si mambo mageni. Wakenya wengi wameibuka na kusema wanaowashambulia ni hao maafisa wa polisi, lakini nitakuwa narejea kwako manake katika eneo la Ol Kalou tuliyaona na Wakenya walijitokeza, lakini hakuna ambacho kimefanywa. Lakini Daktari Kimemia, nikija kwako, hatujajifunza kutoka eneo la Ol Kalou, manake yaliyoibuka katika kaunti ya Homa Bay si vitu viwili tofauti. Hatujajifunza.
Yaliyotokea kule Homa Bay na pia Rift Valley wakati DCP walikuwa na mikutano yao ya siasa ni kitu yenye imenishangaza sana kwa sababu ukiangalia miaka iliyopita upinzani ilikuwa very clear, ni ODM versus either Jubilee ama UDA. Lakini sasa hivi vita yenye tumeona Homa Bay ni watu wa ODM against watu wa ODM. Hata kama ni hii mlengo ya Linda Mwananchi, ni ndugu kwa ndugu.
Ndugu kwa ndugu,
Watu wenye walifanya kampeni pamoja ndio waweze kupata ushindi kutoka governor, kutoka member of parliament na pia mtu kama Sifuna ni secretary general wa ODM. So ni kitu yenye hatujawahi shuhudia. Ukiangalia Ol Kalou vile vile wote walikuwa UDA pamoja, walikuwa wanapigania viti pamoja. Sasa mandugu wamegeuka kuwa maadui. So ni kitu yenye iko unique katika huu wakati, ni kitu yenye haijai patikana, haijai shuhudiwa. So ukiangalia wale wenye walipigana hivi vikundi viwili miaka 4 iliyopita walikuwa wanafanya campaign pamoja. So ni watu wenye wanajuana, ni madugu. So na inanitia wasiwasi sana kwa sababu hakuna kitu ngumu kusuluhisha kama vita kati ya mandugu. Na ningeomba tu watu wakuwe tu watulivu na wapendane na wapatiane respect kwa contrary opinion. So wanasiasa ndio nalaumu sana more than police, kwa sababu kama vile mheshimiwa amesema, polisi hawawezi kuja wakushike unless kuna hatia yenye umefanya.
Sasa watu wanatoka kwa manyumba zao wote wanaingia kwa uwanja, lakini katikati ya program ya siku unaona fujo, fujo kwa sababu pia tuliona huko Thika vile Gachagua alikuwa huko Thika, mkutano imeanza vizuri, lakini in the middle of the mkutano ndio hiyo vita, kuumizana, mauaji, kuchoma, fujo.
Uchafuzi au fujo zinaibuka na fujo zinaibuka.
Ni kitu mbaya sana.
Asante, shikililia hapo Daktari Kimemia. Ni kitu ambacho kinaibua maswali. Je, usalama wetu bado haujatambua kuwa kuna fujo za aina hii zinaibuka mara kwa mara? Tutakuwa tunarejea kwako, lakini hivi sasa mtazamaji, kama nilivyokuahidi, mgeni wetu wa tatu tayari ameshafika. Niwie radhi sana, maanake uliingia na nikakusahau na kuwa upo pembeni, lakini tunajiongea naye Omingo Magara aliyekuwa mbunge wa South Mugirango. Natumai ubuheri wa afya.
Sorry?
Natumai ubuheri wa afya, uko salama.
Niko pale Afrika kabisa, nashukuru kwa hapa leo.
Asante kwa kujiongea nasi.
Nashukuru.
Tumekuwa tuna gumzo naye Jomo Tambo na Daktari Kimemia kuhusiana na yale ambayo yanaibuka katika kaunti ya Homa Bay, na hivi sasa polisi wanasema sio kulaumiwa sana, wanasiasa ndio wanaotuweka katika hali ambayo si nzuri. Lakini nikiangalia notisi zilitolewa, alama zikatolewa, lakini mambo na fujo bado yaliibuka. Sijui kwako wewe una ganga gani na unasema yapi?
Hapo sasa, hapo ndio ningeanzia na umetaja kwamba kuna haja gani kutoa hiyo ndo ilani kwamba tutakuja eneo fulani, ni ili kwamba askari washike doria, wa provide inaitwa usalama kwa kila mtu, sababu kazi ya askari ni kutunza mali na maisha ya wananchi ambao tunawalipa kodi kwayo. Sioni kwamba ni jambo la siwezi kusita kusema kwamba askari ni wa kulaumiwa. Tumeshaona tayari kwamba wakati maafa yanatokea ama majangili wanafanya fujo, siku hizi imekuwa bayana kwamba wanatembea pamoja na askari. In fact, inakuwa kwamba unapoona mtu ananuia kufanya tendo la uhalifu, askari ametrainiwa, amepewa training ya kwamba hata ukiwa ni mlevi unaweza kuchangia kuleta hali tatanishi katika eneo fulani, lazima ukamatwe. Si kwamba mpaka mtu aripoti. Kama una nia ya commit a crime, askari akiwa pale lazima afanye nini? Kuarrest. Mbona watu wanafanya vitu kiholela? Ni kwamba kulikuwa na uhuni kitambo ambao ulikuwa unalipwa na wanasiasa kujipigia debe na pia kujizuia katika ile kind of ubabe wa siasa. Lakini kile tunaona siku hizi imebadilika, ikawa sasa ni kama is a formal thing, imekubalika tu. Ilianza Nairobi capital city. Dadangu, unaona askari wanatembea na vijana wanaobeba rungu. I mean, really, na mchana kitambo kidogo ukiwa unabeba silaha fulani, hata kama hujatishia mtu na umeibeba umepatikana nayo, unashikwa. Siku hizi you find people wearing gun, buttons na visu na mapanga.
Labda ni kipi ambacho kimepelekea kuwepo kwa hayo?
I think ni ile inaitwa intolerance ya siasa, na sisi wanasiasa, sio tunachangia kiwango fulani, lakini hasa serikali tumewapatia sheria ya kudumisha amani. Unapoona wamekaa pia kimya, unasikia PS Internal Security anasema tuta Homa Bay hakuna mtu atishiwa usalama, na tutafanya kila tuwezalo, kila mtu afanye apate haki yake, tutakuwa na uchaguzi wa haki na ukweli na utulivu. Unaweza kuwa ni utulivu wa uchaguzi kule, unaweza kuwa ni utulivu wa siasa ambao watu wanapiga kusikiza mtu. Intolerance ya siasa ndio imetuchangia maneno. Na pia kuna wale wako mamlakani, dadangu, na wakati nilikuwa bunge nilikuwa naambia wenzangu na kina Joe Mutambu na wafahamu ndugu yangu, tunga sheria ama tumia mamlaka yako vizuri kiasi kwamba utakapopata mwenzako ana yale mamlaka pia yawe na kuzuia pia vile vile, sababu usalama wako unaanzia pale wanani fulani inaishia. Unapokataa kukinga itaingia mpaka hata kwa familia yako. Nilikuwa nauza juzi kule Kisii,
Tukimaliza, aha.
majangili wanatembea bayana usiku na panga na vifaa. Sio kwamba kuna hospitali, Hakuna OCPD, OCS, hakuna state commander wa polisi, AP na polisi wote wako pale na wanawaona. Na siku hizi wewe sema unafanya uchunguzi dadangu, kwamba ati utafuta mwizi ama mkora na unamuona kwa kamera ya CCTV. Mbona tuna invest katika CCTV na unafanya uchunguzi na unaona huyu ni Omingo aligonga mwenzako. Keumbu for example, dadangu, Keumbu hii ilikuwa juzi wakati Dina Mwananchi walikuwa kule, jamaa dada ameanguka kutoka kwa gari kujiokoa, sababu alikuwa anatupa mawe hapo chini, akaanguka kutafuta usalama, anapigwa kama nyoka pale. What do you explain? How do you explain that? And the government, we are paying a Minister for Internal Security called Kipchumba Murkomen. If in the civilized world, huyu jamaa angekuwa kazini kesho.
Shikilile.
Kama samahani, kama ningekuwa na jukumu, tables would have turned.
Asante. Shikililia hapo, maanake tutakuja kwako utujuze kimya cha serikali kwako wewe kina maana gani, ukiangazia tunakupanua taswira hii nzima. Lakini kwa sasa nitakuwa naja kwake Mutambu, lakini kabla sijakuja kwako, naomba tusikie sauti ya walioathirika katika kaunti hii ya Homa Bay, tusisaulike pia sisi wanahabari, kisha tuchukue kutoka hapo.
Tukakaribia Homa Bay Town, ndio watu walitokea nyuma sides. Wale polisi tulikuwa na wao wakajaribu kurusha tear gas, but I think hao watu walikuwa wengi waka overpower. So gari zikaanza kutoroka zikielekea Homa Bay Town, na tulipokuwa tunaenda kuchange lane, gari yetu ikazima. Ukiangalia kuna some stitches nilishonwa na hiyo panga nilikuwa nimevaa hii. Ukiangalia hapa kuna mark ya panga nilikuwa nimevaa hivyo, so panga haikuingia ndani, iligonga hii. Nashukuru Mungu niko uhai.
A young man alitoka huko amebeba panga. Gari zilikuwa mingi, but he headed straight to window mahali mimi nilikuwa nimekaa, na akaingiza panga hapo moja tu hapo mahali nilikuwa nimekaa tu. Sha! But because I was seeing him, nilisonga nyuma, so panga haikunifikia. What happened, hiyo glasses zilisplash, but because tulikuwa tuna move, I was, hata sikuangalia nini nini, lakini sasa kilifanya tukajua ilikuwa targeted. The moment huyu jamaa alipiga tu hiyo panga hapo, what followed next, mawe ilirushwa hapo mahali tulikuwa tumekaa, kwa hiyo same same place mahali amekata panga.
Ni wanahabari mtazamaji, waliokuwa tu wanahakikisha wanawapeperushia moja kwa moja yanayoendelea katika kaunti ya Homa Bay. Francis naye Bwire wa hapa katika chombo chetu cha habari cha KTN. Mutambu, naja kwako. Hizi ni sauti za watu ambao waliathirika, sauti za watu ambao waliona macho kwa macho, na tulivyoanza hivi tulisema si mambo mageni, ni vitu ambavyo tunazidi kuvishuhudia, lakini kimya cha serikali hadi hivi sasa kinaibua wasiwasi, na hili halitakuwa jambo la kwanza, la pili au tatu kutokea, lakini katika siku za usoni hii ina maana gani?
Ukisikiza na ukifuatilia kwa makini yaliyojiri huko Homa Bay, unarudi hapa hapa tunasema ni sisi viongozi. Hakuna watu watajitokeza bila kupangwa, na hakuna mtu ataenda kufahamia yule mwingine bila sababu. Hawa sababu yao ni eti kuna watu wamekuja kutupinga, kwa hivyo hafai kukua hapa, ama kuna watu tunapingana nao na wametupangia na sisi tujipange. Ni mambo kama hayo ndio yanaleta huu uhasama ambao tunaona katika nchi yetu ya Kenya. Na Wakenya wamefika mahali imekuwa sasa wamekuwa si watiifu, hawaogopi sheria, hawaheshimu sheria, hawaheshimu maofisa wa sheria. Nakubaliana na Mheshimiwa Omingo wakati anasema polisi wanafaa kuwa tayari wakati wamejulishwa ya kwamba kuna mkutano huko pale. Lakini nataka tu tuelewe kwamba pia hawa wa polisi ni binadamu na ni watoto wetu. Na ukiangalia ile idadi tuko nayo ya maofisa wa serikali ama maofisa wa polisi, mtu amefanya mkutano ya watu 10,000. Kwenye eneo hiyo wale mapolisi wanaweza kupatikana pengine 50, 100. Utakuta ni polisi mmoja kwa watu 100.
Kwa hivyo unakubali kuwa
So unaona polisi wanakuwa ni wachache, mkutano iko na watu wengi, na ile mambo ambayo wanafanya hao wananchi kwa sababu ya ule wingi wao wanaweza, kama vile yule amesema kwamba walikuwa watu wengi na waliweza kushinda nguvu wale polisi. So hii inawezekana. Sasa swali ni kwa nini yule mtu ambaye anafaa kulinda sheria anakuwa ndio target? Kwa sababu kwenye hii mambo ambayo ilifanyika tuko naye police officer ambaye alikufa. Sasa wakati unaenda kuua polisi wewe unamaanisha nini wakati sasa unaua police officer? Na jambo lingine ambao pia tunaweka polisi wetu mahali pagumu ni kwamba pia nao wakiweza kurudisha, kwa sababu yule polisi anaweza kuwa na silaha. Polisi akirudisha ile bunduki yake, ile mambo mtakuwa sasa tunaongea hapa ni kwamba polisi wamekuwa rogo. Sijasikia kutoka asubuhi, nimekuwa kwa hii ni station yangu ya pili. Sijasikia mahali popote kukisemekana wananchi wamekosa kuua polisi. Lakini siku ile polisi ataua mwananchi mmoja, sasa hiyo itakuwa ni debate mpaka Amerika. So unaona sasa vile sisi wenyewe tuna handle hii mambo, inaonekana tuko biased kwa upande moja, kwa vile polisi ako pale, sasa ndio wakulaumiwa kila wakati, na hapo ndio sisi tunakosea njia. Ikiwa sisi hatuwezi kukaa kama wananchi na tukaangalia mahali makosa yanatokea na tukarekebisha hayo, na tunatarajia polisi ambaye yeye anapigwa mawe na mwananchi ambaye anapigwa na panga kama huyu mwanahabari anawekelewa panga. Sasa mimi kama kwa mfano niwe na bunduki na ukuja niwekelee panga sikio langu liende, ninafaa kukufanya nini? Kukupigia makofi na niko na bunduki? Ama nafaa kusema mimi ni polisi, wacha tu ikae tu hivyo? Pia mimi ni binadamu. Na unaona mtu mwingine pia anakuja, wewe umekatwa na panga, mtu mwingine anakuja na mawe, mwingine anakuja na rungu. Sasa na hawa wanafanya hiyo kitendo ni Wakenya na wanafanyia Wakenya wenzao.
Bwana Mutambo, shikililia hapo. Kuna kile ambacho umekiibua tu ambacho singependa tukipoteze. Umesema idadi ya polisi ambao tulishuhudia katika kaunti ya Homa Bay ilikuwa chache kuliko umati ambao ulifika. Je, ni kuwa idara ya usalama haijajipanga au kujiandaa, ina mapungufu fulani?
Unajua idara ya polisi kujipanga sio wao, ni sisi wananchi. Kwa sababu polisi ndio wakuwe na wafanyikazi wengi ama polisi wengi wanahitaji budget. Huwezi kuandika vijana na hakuna mshahara.
Kwa hivyo idadi kweli ni ndogo.
So polisi, na tukiangalia kwa sasa kama historia ni kitu ya kuangalia, ni kwamba tunajua uongozi fulani ulikuwa umeajiri polisi fulani, uongozi huu mwingine umeajiri polisi fulani. Na sasa Mheshimiwa Omigo atakwambia kabla polisi kuandika ni lazima kukuwa na makadirio ya bajeti ya kuhakikisha hawa ambao tunaandika kuna mshahara wa kufanya nini, ya kuwalipa. Lakini hiyo si sababu ya kuwa kwamba hatuwezi dumisha usalama. Polisi wanafanya ile kitu ambao wanaweza, kwa sababu hakuna mahali mkutano umewekwa ambao polisi hawaendi pale.
Asante.
Lakini sasa sisi wananchi sasa tukichukua sheria mikononi mwetu, wale watu ambao wamekuja kutulinda inakuwa sasa sisi ndio tunawataka. Sasa inakuwa hata ujui upigane na nani uache na nani.
Asante. Shikilia hapo Bwana Mutambo. Daktari Kimeme, naja kwako. Bado sijaridhika sana. Mutambo amejaribu kunieleza sana, lakini nataka uniandikie tu taswira kamili, ndio yule mwananchi anayetusikiza kweli, hata yule aliyeathirika atie imani. Je, ni kweli idara ya polisi au tuseme wizara inaongozwa naye Kipchumba Murkomen haijajiandaa ipasavyo? Na kama ni hivyo basi hofu ni gani tunapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao?
Asante sana. Kusema kweli, hiyo wizara ya Interior ni wizara yenye iko na kibarua kigumu sana. Na hata wakati mwingi huwa naangalia tu hivi nahurumia Murkomen mwenyewe kwa sababu siwezi penda kukua katika hiyo ofisi yake kwa sababu ako na royalty ya serikali, na kwa hivyo hawa wenye wamekuja kupiga siasa hapo wanakuja kuharibia serikali yenye imempatia kazi. Kwa hivyo mtu mwenye anachunga job yake and at the same time anatakiwa kuzuia
Fujo unaposema kuchunga kazi yake ni kuchunga kwa minajili gani? Tunahitaji kuelewa kwa upande huo.
Nikitumia kimombo, kama mtu mwenye employed, he is supposed to protect his job.
Kwa sababu unajua hakuna employment haipatikani rahisi. Sasa anajikuta between the rock and the hard place, njia panda.
Tunasema njia panda.
Nikituma polisi waende wafuruge mkutano, hiyo pengine itafanya mkubwa wangu aone ninafanya kazi, but at the same time inadhurumu. It is unconstitutional. The next issue ni hiyo violence yenye sasa polisi wenyewe wanapatana nayo kutoka kwa hawa vijana. Na hawa vijana si ati sipendi vile wanaitwa goons ama wahuni, kwa sababu ni watoto wetu, ni timu inaitwa team kama sasa sisi na hao viongozi. Wakati wa siasa ukifika, utakuwa na timu yako yenye inajali interest zako, na tukikutana na sasa wenye tunamenyana nao hizo mateams, a lot of time kila mtu anachunga territory yake. So hii kuwaita wahuni goons nafikiri is very rough in terms of description, kwa sababu kila mtu anataka defenders wake. So kazi ya waziri wa interior ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana. Siwezi penda hata siku moja kukalia hicho kiti.
Ndiposa tunasema wanaokalia hicho kiti tunahakikisha kuwa wanahitimu na wana hitaji hitajika ambalo linahitajika hapo.
Wanahitaji
Lakini sasa kuna mapungufu kwa upande wako.
sana.
Yapo.
Kuna upungufu na kuna biasness. Wakati ni mkutano wa serikali inaendelea vizuri sana.
Lakini papia upinzani panafuja.
Pakiwa upinzani, sasa vita na chaos zinaruhusiwa tu zitembee the whole day.
Zinaibuka. Asante Daktari Kimemia, shikililia hapo. Bwana Magara, najua una jambo, maanake nakuona na jicho la kando, lakini niruhusu tuchukue
Dadangu, I think ni lazima tutaje makosa kwa jina lake, sio kupumba, sio ku quote.
Asante, kupetipeti kwa Kiswahili.
Hiyo Kiswahili sanifu.
Shikililia hapo. Niruhusu, mapumziko ni mafupi, lakini tukirejea tutachukulia hapo. Na pia wapo Wakenya wanauliza, kuna idara ya uchunguzi maarufu kama NIS ambayo inahakikisha kuwa wanakuja wanakagua na kuangazia panapohitajika kufanyika mkutano ili pajulikane mikutano ya siri iliyofanyika. Je, ni kitu ambacho kilifanyika? Je, ni serikali ilitimiza? Maswali hayo mtanisaidia kuyajibu, lakini hivi sasa kopo la maji tutakuwa tunalipata, lakini tukirejea ni mengi zaidi, usibanduke. Naridhia sana kwako wewe kwa unazidi kujiongea nasi kwa yanayojiri kwa sasa. Awamu tulio nayo ni kikao chetu cha siku ambapo tunaangazia mustakabali wa taifa, siasa za vurugu zinazoshuhudiwa zina maana gani kwa mwananchi. Basi studioni, bila kupoteza wakati, nipo nao wageni wangu wa siku ambao tumeendesha nao kikao hichi. Upande wangu wa kushoto nipo naye Bwana Joe Mutambu ambaye ni aliyekuwa mbunge katika eneo la Mwingi Central, Daktari Juliet Kimemia ambaye ni mwanasiasa, na mwisho kabisa Omingo Magara aliyekuwa mbunge South Mugirango. Magara, awali tulikukatiza, lakini hivi sasa nafasi ni yako. Kwa lile ambalo utakuwa unaliibua, naomba uongeze na hili. Wapo Wakenya wanauliza na itakuwa makosa sana nisipouliza. Yule Mkenya anauliza, notisi zilitolewa na naamini kuna maafisa wa ujasusi wanaopaswa kuja kuangazia na kuwahakikishia kuwa wanasa wale wana mipango fiche. Labda kwa nini hayakutekelezwa?
Naomba tu kidogo niguzie jambo la Mutambu kidogo na niguzie la huyu ndio nijibu swali lako. Siamini kwamba tuna ukosefu wa askari. Tunachokosa ni damu. What we lack is discipline. Underline the discipline thing. Number two, tumetuma hata askari wetu Haiti. It means tulikuwa na enough mpaka tukapata surplus ya kupeleka kule. Pili, sisi serikali hii ama changamoto pata sahihi ni kwamba Wale waheshimiwa, saa ingine kuna wengine sio, siwezi kuwaita waheshimiwa, ni waishiwa hata wa akili, ya kwamba yeye akishachaguliwa wana behave ni kama wako above the law. Tumekataa kukata zile pembe zao, ili kwamba mtu anapofanya jambo kama ule mheshimiwa mmoja mmesikia kwa runinga translation anauza sumu kwa wananchi na mambo yanatendeka mpaka hata ni watu wake, yeye ni mjumbe huko town hiyo, na watu wake na biashara wale wanampa kura wanavunjiwa mali zao. Tabu ni kwamba nidhamu hakuna, na tunabeba waheshimiwa kama ni mayai ambayo yaweza vunjika. Ya pili, dadangu amesema kuna anahurumia Murkomen. The buck stops the president. Ni sababu hii ndio anatoa anachagua watu wanafanya kazi wawe ni watu ambao wanahitimu na competence. Ubaya pia tuna reward, tuna zawadi ile loyalty. I don't know what you call it in Swahili. Loyalty ndio tunapatia faida ama tunachagua, tunawacha professionalism na competence. So hakuna haja kuhurumia Murkomen. Kama sio yeye wa kwanza kuwa kule, kulikuwa na Michuki dadangu alifanya kazi using the same instruments, na mambo hayajabadilika kabisa, systems of government, ya kwamba president anapata brief before anybody else consumes the brief. And the security team, council inakutana na wanasoma taarifa zote kutoka nchi. Sio hata kina Orengo na Sifuna walitangaza kwamba tunakisia kuna maneno, na walijua. Hata sisi tunajua, tuna relatives kule kwa intelligence, tunaambiwa hapo mtapigwa mawe. If we can get that intelligence ourselves, sisi ambao ni raia, je rais, je waziri Murkomen, na anasema rais mwenyewe, rais wa Kenya, and I think let me say this on state, and I have no apologies to make, the buck stops with the head of state. And tunapovunja systems of governance, alafu we demonize the judiciary, we glorify waheshimiwa, tunapatia impossible powers to executive, systems are not communicating. What will happen mwishowe? Mwishowe kabisa kabisa ni kwamba kutakuwa na anarchy. Kama siwezi pata haki yangu, itakuwa kama ni kule Kosovo, mtu anakuja kwa kichwa chako. Mmoja mmoja kutoka Nakuru jana alisema mimi siendi kotini, nitaenda kukutana naye mtu kwa mtu kwa mtu, na amesema kwa set. I think you have seen that. Amesema mjumbe kabisa, mimi siendi kotini. Why? Mbona tunapatia hawa watu jukumu ambao ni kama la Mungu? Kama kulingekuwa na punishment ya sawa sawa kwa wale ambao wananuia kufanya mambo haya, kama wale walitangaza pale, itakuwa ni funzo kwa wengine. Lakini sababu wanazungumza yale ambayo napenda kunitetea mimi nikiwa serikalini, oh, that's a glorified boy. Hataguzwa. Kaluma akiguzwa ni kwenda kupanguzwa pale kwamba tume interview, we have continued investigation.
Bwana Magara, labda ni kipi ambacho unaona kina ibua tamaduni ambayo unaizungumzia, tamaduni ya wapo baadhi ya wanasiasa wasioshikika? Ni kipi ambacho kinaibua tamaduni hiyo kwa upande wako?
Inaonyesha wazi kuna wale huyo akisema, watu kwanza waliona Ol Kalou, tamshi ya mmoja wa upinzani akisema matamshi fulani anakimbizwa mpaka anapewa faini ya shilingi milioni 2. Mwingine anasema zaidi ya huyu sababu, lakini ako right side of history ni bias katika government, ambao sheria hii kila mtu analipa kodi sawa. Ikifika wakati kwa haki tunapeana haki kulingana na ule ambaye anayezungumza vizuri kama serikali. Na tunasema je, tukikataa wewe serikali na sisi tukatae pia kulipa kodi hiyo, utaishi aje hata wewe? So tukilipa kodi tupate haki, fairness. Na ninatawaswishi kwamba uchaguzi huu umepangiwa vya fulani, na hii nchi yetu hii, dadangu, tusipojichunga tuna slide into anarchy, na ni makosa kwa sisi ambao tunafikiria itaguza wewe niache, utakuta umeua mwenzako.
Asante. Asante, shikililia hapo Bwana Magara, asante sana. Bwana Mutambo, naja kwako. Wanasiasa, jambo hili la wanasiasa ni wakulaumiwa limeibuka sana kwa muda mrefu, na tunasubiria tu labda tume ya NCIC ipo siku moja itabwaga shoka itakayomaliza haya. Lakini hivi sasa ni kipi tofauti ambacho kinaweza fanyika kwa nyinyi wanasiasa muhakikishie wananchi kuwa vurugu katika siku za usoni hazitakuwa, kwa kuweka tofauti zenu kando na kuruhusu tu kila mtu auze sera yake kwa amani?
Tunasemanga kuzuia ni bora kuliko kuponya. Na swali yako ni swali Mwafaka sana, zito sana. Na kwa akili zangu, unajua tunaweza kuwa tunaongea na hatutoi suluhu. Hii kitu imekuwa ikitendeka, si mara ya kwanza, si mara ya pili. Na tunafaa kujiuliza ni kwa nini hii kitu inatendeka. Hii kitu inatendeka wakati sasa tumepanga kuwa na mikutano ya hadhara na watu wakusanyike kwa mikutano. Kuna uwezekano wa kubadilisha sheria. Tuseme kama Magara ana siasa na ana kampeni, tutoe mambo ya mikutano ya basoko, mikutano ya kila pahali, tutumie njia zingine kama vile Amerika. Na amepeana mfano mzuri sana wa Netherlands wa kuuza sera, na tuko na vifaa zote, tuko na wanahabari, tuko na njia ya vile unaweza kujiuza wewe mwenyewe, tuko na njia ya unaweza kutuma ujumbe kwa watu.
Za kuuza sera.
Njia ni mingi sana, si lazima hiyo kirende ende kutane pale Uhuru Park ndio sasa wewe uuze sera. Nia ni kuambia watu sera zako. Na katika nchi yetu ya Kenya tumekuwa liberal. Tuko na mpaka media za kienyeji zile wanaongea lugha ya mama. Kama kila nafikiria kila kabila iko na redio, iko na TV, kuna njia za kuwasiliana na watu. Mimi ningeulizwa, ningependekeza ya kwamba tuvunje mikutano yote, iwe hakuna mahali watu wanakutana kupigana.
Lakini si
Ikiwa mimi nina sera zangu, wacha mimi niuze sera zangu kama vile Amerika wanafanya, kama vile zile nchi zingine ambazo zimestawi zimefanya. Hii mambo yetu ya kila ni lazima ati Magara aonekane ako na crowd ya watu 10,000, sasa yeye ndio bingwa zaidi. Sasa hii ni shida hii, na kuitatua kwa sababu imeonekana sasa hata tukituma polisi na Wakenya wakose kubadilisha tabia zao, ile discipline Magara anaongea si discipline kwa polisi peke yake, ni discipline mpaka kwa wananchi. Wananchi wakiona kuna polisi pale, hata kama ni wawili, hata kama ni watatu, wanawaheshimu na kama walikuwa wanafikiria kufanya uhalifu wanawacha kwa sababu kuna polisi. Mimi nakwambia tumeona mambo mingi kwa hii mikutano tunaendaga. Polisi anakuja, mtu unaona ana snatch either pochi ama simu ya mwenzake kwa hiyo mkutano. Polisi anashika huyo mtu, wananchi wanazingira polisi na ako peke yake, na wanachukua hiyo simu wanakabidhi mwizi na mwizi anakimbia.
Na labda zile zingine
So vitu kama hizo zinatendeka, na vile tunataka kusuluhisha hii maneno ni tutafute ile mbinu ambayo tutaleta hawa watu kwa pamoja, kwa sababu si watu wote wanakujanga mikutano ya kisiasa hata wanakuja kusikiza Magara. Kuna wengine wanakujanga hiyo siku yao sasa ndio payday, ile tunasemanga sasa hii ndio payday, wameingia kazi.
Wameingia kazi. Lakini asante Bwana Mutambo.
Na kwa watu huwezi kuzuia mambo ile ambao wanafanya, hata kama kuna polisi milioni ngapi.
Asante, shikilia hapo Bwana Mutambo. Kuna muhimu sana ambalo tena nitasema sitaki litupite. Je, unaona litakuwa jambo la busara kama jinsi ulivyosema, litatiririka kutoka kwake Rais William Ruto kushuka chini, lakini tukumbuke kwamba rais ni mmoja kati ya wale wengi ambao wanatengeza mikutano ya hadhara. Je, unaona itatoka kwake rais kushuka chini?
Itoke kila pahali. Rais ahutubie wananchi, tutamsikiza hata kama ni kwa Airtel TV aseme, lakini si mikutano.
Lakini sio mikutano. Daktari, asante.
Tuvunje mikutano kabisa. Tukivunja mikutano hautasikia mtu amepigwa mawe, mtu amefanywa nini, kwa sababu ukitaka kama unitaki na unaniona kwa nuringa na ni yako, ukitaka kupiga hiyo TV mawe piga, hasara ni kwako, iko kwako nyumbani.
Na wala si kwa mwananchi kwa ujumla. Daktari Kimeme, tutakuwa na tofauti kile anachosema Bwana Mutambo kuwa mikutano ya hadhara ivunjwe ili tuweze kumwokoa mwananchi. Kila siku ni vifo, madhara, hasara.
Penye tuko saa hii ni ngumu sana vile Mutambo anasema. Tutaona hata hizo crowds zikiongezeka. Tutaona sasa na hata tumeanza kuona over the weekend viongozi wa opposition ni kama waliamua wanaenda kwa crowd. Sijui Matiang'i alikuwa Bomet, Gachagua alikuwa Rift Valley na Kiambu, Kalonzo alikuwa Coast, na kila mtu ako na umati. Pia president nafikiri alikuwa Eldoret. So formula saa hii ya siasa ni hiyo ya juu ya magari, matusi ya one term na two term na crowd.
Mikutano.
Na it's not stopping anytime soon unless kama vile mheshimiwa amesema president mwenyewe ashuke kutoka juu ya gari. Lakini akiendelea hivyo matusi hivyo na akitusiana leo, jioni ndio huyo Gachagua anachukua hiyo matusi anarusha anamrushia.
Daktari Kim,
Yani ni kitu yenye iko
Waswahili wanasema ni mchezo wa nipe nikupe.
Yes, na ni mbaya sana, ni mbaya sana hii one term na two term.
Asante.
Mimi kwanza ni mwanasiasa wa chama imara kama Simba ya KANU. Na unajua sisi tunasema love, peace and unity. Hatusemi one term, hatusemi two term. Tunataka tu kuona amani.
Kuna yule ambaye anauliza, wewe kwa mtazamo wako, kimya chake Rais William Ruto kufuatia haya ambayo yanashuhudiwa, hicho kimya chake kina maana gani kwako, hasa taifa linapojiandaa na tunatarajia kuwa atakuwa au sio kutarajia, tunamuona tayari kuwa anatetea kiti chake na kurejea mamlakani. Kimya chake kinamwanika wapi?
Sidhani yako kimya, huwa anawajibu vile wanajibizana wenyewe.
Lakini hivi punde hatujamsikia kimya kiko ndio.
Na tulimsikia after nilikuwa nimealikwa kwa ile conversation ya 2063 na I think the following video alienda Eldoret, na hata sikuamini yule mwenye tulikuwa tunajadiliana vile Mutambo anasema watu wajadiliane issue based. KICC kulikuwa, nafikiri mlikuwa pia, it was beautiful issue based discussion of beyond 2030. So vile nilimwona the following day kule Eldoret na script ni similar na Gachagua, roho yangu ikainama. So hayuko kimya, ni ako selective, ataongea tu ile yenye inamfaidi.
Asante. Asante Daktari Kimemia. Bwana Magara, mimi naja kwako, narejea tu na kimya chake Rais William Ruto, manake kwa yule mwananchi anayetazama hivi sasa, kiongozi anayemfahamu ambaye atamsaidia ni Rais William Ruto, lakini anasema hajamhakikishia, hajaweka kile ambacho anasema kitamsaidia kumlinda tu na kinachoshuhudiwa humu nchini. Labda kwa upande wako Daktari Kimemia anasema rais hajasalia kimya, kwako wewe kimya chake kina maana gani?
Amenyamaza kimya, na hata akisema amaanishi kila anasema. Ametaja kule tutasimamisha abductions na zikaongezeka kwa mfululizo. Amesema hawa Gen Z watwangwe risasi kwa mguu, so that's more hard because they are opposing him, wanampinga. Pale ingine anasema hao wauni tafuta mpige kiboko, na Murkomen anasema Your Excellency, vile umesema ni hivyo for the gallery. Yeye mwenyewe amenyamaza na amenyamaza kimya. Kizungu tunasema silence means consent, yani ukinyamaza kwa jambo fulani unaliidhinisha, na hivyo ndivyo rais wetu amefanya. Nirejee jambo la ule ndugu wangu amesema kwamba tuache mikutano ya siasa. Utapita hiyo kiwango tumepita. Katiba ya Kenya inasema freedom of association. Ukienda upinge hivyo kotini tutaachiliwa tuende kule. The solution ama suluhu la hili jambo ni discipline. Makosa yakitendeka tuyapige kiboko kinayostahili, because sheria zipo na punishment ipo, katiba ipo. Tumesuspend even the constitution unfortunately, sababu mtu akiambiwa afanye hili, koti imekataa because we are separation of powers, unakataa kufuata sheria, what will happen? Mwishowe itakuwa ni anarchy. Kama sitapata haki yangu kule, nitakuja kwako kwa nyumba yako kuchukua mwenyewe. Kwa mfano sasa, rais hata mwenyewe ameathirika alipokuwa na mkutano mmoja kule Thika Road, wale watu wakuja kumwona ni watu wake wanampenda, wanamtaka tutam. Wale watu waliporwa. Baada ya mkutano kuisha, ile paid alisema mkutano ikifika sasa tunataka kuharvest. So kama kuna anarchy, haitabaki kwa Omingo ambaye ataguzwa na wewe usiguzwe, itaguza hata yeye mwenyewe. Ndio kisa na maana kwamba utakuta hata kule Homa Bay, Kenya, Wakenya wameitamari. Wewe ambaye Murkomen umekaa pale unasema acha wanyoroshwe, ama Omolo ambaye anatoka Homa Bay PS alisema kabisa anataka amani, anasema pole na sauti ya upole, lakini chini ameweka moto ya makaa. Hata yeye inauliza ule kijana aliuawa kule, inaweza kuwa ni relative wake. Kwa mfano, I like to talk about Keumbu. Yule Keumbu kijana aliuawa, yeye alikuwa na msimamo kusupport governor wa Kisii County, right? Na to extent na governor kuna mjumbe wa Nyaribari Chache, tutaka kutaja jina.
Sasa ule kijana aliingia kwa gari ya mwingine mwenzake, mjumbe wa basi ambaye anampenda. Unaona, anapenda huyu akiwa pande hii, and you cannot choose. Tukiwa hapa nakupenda vingine, hata ukiwa na mrengo fulani. Sasa huyu alipigwa kiumbu because anaonekana alikuwa kwa kambi ya ule mjumbe, alikuwa na Matiang'i. Lakini ule mwingine pia ambaye ni governor na mjumbe wa pande ile nyingine, umepoteza kura moja ya ule mwenzao. That's how bad it is. Na nikisema hii kitu itakuguza mpaka hata mtoto wako nyumbani. Mpaka uuguzi utaamuka. And I'm telling, naambia hawa watu ambao ni ya serikali, and I'm addressing the government, sababu mikutano ya serikali yote hujasikia jambo kama hilo. Mbona upinzani? Ni intolerance kutoka kwa serikali. Na ninasema hiyo na nawaambia, I wish they were watching this television. Kama ni hawa wanasikiza, life is sacred. Maisha ni Mungu anapeana. Tafadhali tusitoe maisha ya watu. Mimi hata nimepigwa mapanga hapa kwa siasa, na kama ningerudisha majibu kungekuwa na anarchy. Hata mwenye kunipiga nilimsamehe mpaka kaenda kanisani akaokoka. What am I saying? Hata jibu la upole katika Biblia inasema utuliza hasira, lakini nipe nikupe, the whole world itakuwa kipofu. And that's what I'm saying. William Ruto, the buck stops with you, sir, and I respect you tremendously as head of state, a symbol of unity. When tuunganishe sisi wote, hapana bagua watoto wako, beba wote ni wako, na wakikukataa pia mzee ukubali, sababu ni demokrasia. Katiba ilikuja upewe, and the power, mamlaka yote inakaa kwa wananchi. Nikuulize dadangu mtangazaji, ikiwa nitakataa kukupatia kura na iwe lazima uniadhibu, utaua wangapi?
Tukimaliza. Shikililia hapo. Asante sana Bwana Omingo Magara aliyekuwa mbunge wa South Mugirango. Bwana Mutambo, naja kwako, manake Omingo amesisitiza sana, anasema serikali inapofanya mikutano yake fujo hazionekani, hasa rais mara kwa mara anapoonekana akizungumza na wananchi baada ya hafla fulani au mkutano fulani, lakini upinzani unashambuliwa bila kubaguliwa. Maoni yako ni gani Bwana Mutambo?
Kurekebisha yale nimesema, na nafikiri ndugu yangu ameishika kimakosa. Tukisema tubadilishe, ni kumaanisha tubadilishe sheria, si ati ni tubadilishe tuondoe mikutano na mdomo. Tunafanya kisheria, na safari mrefu huanza na hatua moja. Pengine wazo la Mutambo leo kuna mtu ataiona ama Mutambo ataenda aanzishe, na tukuwe na discussion kama nchi, tunataka kuelekea mwelekeo mgani, njia gani ya kuzuia haya mambo ambayo yanatendeka. Maanake ni swala nyeti, lazima tuulize maswali, ni njia gani ambayo tutafanya, na ikiwa wakati wote kutakuwa na siasa, kutakuwa na mikutano, furugu lazima ikue, basi ni jambo la busara kufikiria mara mbili hizi mikutano, kwa nini tusisiache? Hiyo hakuna mkutano tena ya watu kwenda kukutana kwa soko, tujue tumepata suluhu ya vile mtu ambaye anataka kusimama kiti chochote, si kusema rais, kuna ile njia ambayo itatumika yake kuuza sera bila kukutanisha wananchi pamoja. Na kama ni mikutano ya zamani, wakati wa KANU, na madamu hapa amesema alikuwa wa KANU. Zamani nakumbuka 1970s watu wale wanaosimama kwa kiti cha KANU walikuwa wanayafanya mkutano moja.
Hata sasa.
Mnaenda nyinyi wote na mnapewa nafasi na either DO ama DC. Hiyo ilikuja ikaisha, ikakuwa kila mtu afanye mkutano ya, ikakuwa kila mtu afanye mkutano yake kwa sababu ya demokrasia.
Kwa sababu ya demokrasia.
Na sasa pia unajua demokrasia lazima pia iambatane na maadili ya binadamu. Vile ni kitu gani hatutasema ni demokrasia na inaumiza wananchi. Hiyo vile tuna exercise our democracy, hatufai kuwa tuna exercise lakini tunaumiza watu kwa jina ya demokrasi. Lazima tujue hii demokrasi vile tunaipeleka, maisha na mali ya wananchi iko salama, kwa sababu hiyo ndio ile kitu ambayo tunatumia kila wakati. Hii mambo ingine unauliza ya kwamba mikutano ya serikali inakuwa haina furugu. Mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba unajua hakuna vile tunaweza kusema hawa ndio wanaleta furugu ama ni wale, kwa sababu unajua hawa upinzani wakati wanaenda mkutano, na nakwambia kama mimi nasijua, maana mimi ni mwanasiasa na nimeattend mingi, hata za upinzani nimeenda. Unaona wakienda mkutano wanasema tusiende bila kujipanga. Sasa wanasanya watu wale ambao wamejipanga na wao.
Na hao watu ambao wamejipanga na wao wanakuja na nia mbaya, hawataki kuona mtu yoyote manake mkiwa kwa mkutano kama ni ya one term, usikie mtu amesema two term hapo kwa hiyo mkutano, hataheshimika, ataambiwa ni haki yake ya kidemokrasia, atanyoroshwa hapo hapo, kwa sababu hawa wamekuja wamejipanga. Kama ni mkutano ya one term na wewe useme two term pale, utanyoroshwa wapi? Kwa sababu wamekuja wamejipanga. Sasa ile nidhamu Omigo anaongea, ikiwa inawezekana hii watu muende mkutano kuuza sera zenu, na ishawahi fanyika wakati mmoja, wakati Raila alikuwa anajiapisha hapa, serikali ili withdraw mpaka polisi. Hakuna polisi alituma pale, na walienda wakakuta hakuna mtu wa kupigana naye. So wakati kulikuwa hakuna mtu wa kupigana naye, walijiapisha na wakaenda nyumbani, hakuna mambo yalitendeka. Lakini sasa kama wao wameenda wamejipanga, na ujue mahali unaenda watu ni hao hao. Wacha nikwambie, mimi nikaenda Mugirango South nifanye mkutano yangu, watu watakuja 10,000. Magara akirudi watakuja 10,000. Ni wale wale walikuwa kwangu, ndio hao hao tu, si hata kuna watu wengine.
Na labda kuna yule
Na wakati mnachukua watu ngoja nikueleze, wakati unachukua watu katika hiyo umati waende wanajuana, wanajua huyu Magara ameletwa hapa ndio atupige. Sasa vurugu inafanya nini? Inaanza. Kwa hivyo hakuna yule mmoja ambaye ni mweupe kuliko pamba. Hapana, sisi wote wanasiasa tunayo hayo makosa ambayo tunafanya, na ikiwa ni discipline ianzie kwetu sisi wanasiasa, tuipeleke kwa wananchi. Wakati mimi naenda kwa mkutano, yule mtu anafaa kuwa pale ni police officer, na wananchi pia nao wakubali na wawe wanaheshima kwa polisi, kwa sababu polisi moja ukiona hiyo crown unaheshimu, ukuwe na heshima.
Wanaheshimu. Bwana Mutambo, nijibie hili kabla tujaelekea mapumzikoni. Nataka nikupatie kisa cha kwanza, eneo tu la Homa Bay. Walipokuwa wanataka kuelekea huko, kulitolewa notisi ya msifike, mpaka wanahabari wakaitwa na upinzani ukajieleza. Tayari hiyo ilikuwa imetia hofu. Eneo pia la Kisii, wakati Linda Mwananchi ilipoelekea huko, pia kulikuwa na msifike upande huu, manake hii ndo ngome, na pia wakazungumza na wanahabari. Ni kipi ambacho kinapelekea wananchi kufikia hapo?
Mimi ukiniuliza kama mwanasiasa, hizo tisho hata Omigo atakwambia, manake amekuwa mwanasiasa. Tunapatanga hizo tisho kwa wapinzani wetu. Mimi nishapata tisho kutoka kwa mpinzani ambayo ni wa upinzani, na anasema kwake ama mahali anatoka ngome yake nisifanye mkutano.
Ngome yake.
Hiyo nishawahi sikia. Kwa hivyo si ati ni serikali peke yake inafanya hii, ni wanasiasa ndio wanapigana. Sisi hakuna mwanasiasa anatumwa na serikali kwenda kusema ati nenda useme kwako watu wasikuje. Amna. Mimi nakwambia ni wanasiasa, na si ati ni wa mlengo, ni wa milengo yote. Ikiwa huyu mwanasiasa ambaye anapingana na Magara ako serikali, okay, yeye mwenyewe atatoa haya matamshi. Hata kuna itafika wakati nao Magara ambaye ako kwa opposition aseme mimi kwangu msingie. So hii matamshi inatoka kwa wanasiasa, kama wanaweza kunielewa.
Mwananchi anauliza ni nani atasitisha tamaduni hii? Manake ni tamaduni, wananchi ndio wasitishe.
Ni wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe, kwa sababu wao ndio wanatumika.
Wanasiasa.
Wananchi ndio wanarusha mawe. Si rais anarusha mawe. Si utaona kiongozi yule utaona anarusha mawe ni wale kama niliona juzi wanatoka wanarusha mawe. Lakini nakwambia ni wananchi wale ambao wamesanywa na viongozi ndio wanarushanga mawe, si polisi. Polisi kama atarusha mawe pengine wakati anajikinga, lakini mawe, vita, furugu inaanza na wale watu ambao wamebebwa kwa njia ya huyu mwanasiasa kutaka kuonyesha umaarufu wake.
Wananchi wenyewe.
Sijui kama ningeingilia kati, lakini kwa vile
Asante sana. Dakika sekunde ni 30.
ndugu Joe, tukubali ni kwamba sisi ndio wenye makosa, viongozi sisi. Lakini unapokuwa kiongozi ukiwa pande hii, ukitia tisho unakuwa unampata favor kutoka kwa serikali. It's obvious, yani inaonekana. Unajua saa ingine kama wewe unasema hujaiba kitu cha mtu na unatafuna. For example, kama unasema mimi sijala kitu na bado peremende kwa mdomo, nikianza kuzungumza you see, utasikia kwamba unahisi kwamba huyu mtu ana kitu kwa mdomo. So unasema we preach water alafu tunakunywa divai. Makosa ni kwamba kama nikiwa serikali nitangaze usikuje, unapata back kutoka serikali na unawekewa hata askari, unalimwa ukionekana. Mimi nikisema kutoka upinzani, serikali wakisema wako sawa. Kuna uwazi ya bias, na hiyo inakera watu mpaka watu wengine wanajidunisha kwamba na sisi kama hatuwezi Na serikali tujichunge wenyewe.
Asante.
Ndiposa unaona hata akisema tuanze na sisi, ianze na head of state na matamshi yake.
Asante, shikililia hapo Bwana Magara, maanake mapumziko yanabisha hodi. Daktari Kimemia, sija kusahau. Tukirejea tunachukulia
Ninangoja.
kutoka hapo, maanake kuna asasi muhimu husika kama tume ya NCIC, tuna EACC, tuna ODPP. Yani asasi hizi zote zipo wapi na mbona kimya? Maanake kina kishindo. Tukirejea tutakuwa tunaangazia hayo, lakini hivi sasa tunaangalia yaliyopo madukani. Usiende mbali. Awamu ni ya mwisho, dakika ni za lala salama, lakini muhimu sana tuweze kuangazia kile ambacho kinanigusa mimi na wewe pale nyumbani kuhusiana tu na mustakabali wa taifa. Siasa za vurugu, je, siasa hizi zitakoma lini? Ndilo swali ambalo linaibuliwa na baadhi ya wananchi ambao hivi sasa wanaibua na kuzua hofu kuhusiana na siasa za mwaka ujao ambazo hivi sasa zimeshika kasi. Basi hapa studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wamenisaidia sana kuangazia haya na kujibu tu baadhi ya maswali. Kumbuka una nafasi nzuri mtazamaji ya kuwasilisha yako katika mitandao yetu ya kijamii. Basi hivi sasa niruhusu niende moja kwa moja kwa Daktari Kimemia. Tulikuwa tumekuacha hapo awali ukining'inia tu peke yako, lakini unapojibu hayo naomba tu utujuze kimya cha asasi husika ambazo zinapaswa hivi sasa kuchukua mkondo wa haraka na kubwaga shoka la kudhibiti hali ya msisimuko unaoshuhudiwa kina maana gani kwako?
Tuko na katiba yenye very progressive na iliunda hizo independent bodies. NCIC kazi yake ni kuangalia cohesion. Independent Police Oversight Authority ni kuangalia excessiveness ya polisi. IEBC pia kuangalia nidhamu baina ya wanasiasa na ni gani ingine? Ziko mingi hizo independent commissions, lakini unfortunately ni hawajawahi kubite tangu 2013 kwa sababu the appointing authority ni president. So a lot of time unaona wanaegemea kwenye rais huko. So rais akinyamaza wananyamaza.
Kwa kifupi hawana mamlaka.
Lakini nimeona wamesummon MP wa Homa Bay Kaluma. I hope kutakuwa na decision yenye itapatia wale wengine wote onyo, kwa sababu tukielekea katika uchaguzi na kila MP, because kila mtu saa hii anakinga, anataka re-election. Hakuna mtu mwenye hataki kiti yake ya pili. Na hawa upinzani wanakuja na wanakuja na candidate. Kama kule kwetu kwa mlima, watu wenye wanafuatana na DCP wanapewa nafasi, naye kiongozi Gachagua anaanza ile ya fagia, anawatoa wote wenye walio katika viti na hiyo slogan yake ya fagia. So kumekuwa very, very toxic, very toxic, si upinzani, si serikali. Na kwa hivyo hata hizi bodies zenye zinatakiwa kuhakikisha ya kuwa kuna hatua inachukuliwa, then wanajipata katika hali ngumu. Umeona yule mbunge wa Mukurweini vile ameshikwa na ameongea very inflammatory, lakini ile support yenye alipata, mawakili, upinzani yote ilijaa huko kwenda kotini, wanasema tungependa uproduce huyu mtu anaitwa Kasongo. Unajua ni kumekuwa na A lot of negative energy because hakuna mtu anaitwa Kasongo, lakini hiyo ni nickname yenye wamewekelea president, na pia wanakosa heshima sana sana sana. Wakisimama juu ya hizo magari hawana heshima, whether wako kwa serikali ama ni wagombea viti ama ni wenye wamekalia viti. Kila mtu akienda kuongea hakuna mwenye ako na nidhamu. So wanafanya kuwe very very toxic, na hata institutions kama hizi zinashindwa kufanya kazi yake kwa sababu ya hii energy yenye iko negative mingi, na tena social media pia imekuja na inawasha moto sana.
Zinashindwa kwa
Kama sasa nilikuwa naona Gladys Wanga ametukanwa kulingana mpaka na jinsia yake, na hakuna mahali ameonekana akichochea. Yule mwenye ameonekana akichochea ni huyo mbunge wa Homa Bay.
Homa Bay Town.
Lakini ile matusi yenye Gladys yenye ametukanwa nayo is unacceptable.
Ni mengi.
Ni vibaya sana, vibaya sana.
Kuna kitu ambacho kinaibuka, kuna swali moja tu. Tume hizi zimefeli, maanake ukisema uzito wa yale yanayotokota ni mengi sana. Je, zimefeli? Je, kuna haja tuwe na tume hizo ambazo haziwezi tekeleza wajibu wake?
Hazijafeli, lakini wako na kazi, wako na kibarua.
Kibarua ni kigumu.
Kibarua ndio kigumu.
Bwana Mutambo, ukichukulia tu hapo Daktari Kimemia, kuna haja tuwe na tume hizi, tume ya NCIC, EACC, ODPP zinazokusudiwa tu kutusaidia kupunguza joto hili na kukabiliana na hali. Kuna haja kuwepo nazo kama mamlaka iliyopo ya kudhibiti hali haiwatoshi?
Hizo tume ni muhimu, na ni muhimu pia tuheshimu ya kwamba ni tume ambayo siko katika katiba yetu ya Kenya. Na kama tunaheshimu katiba yetu, lazima tuheshimu pia hizo tume. Na kwangu mimi sifikirii kwamba hawafanyi kazi. Nafikiria mnakumbuka wakati wa Pangani 6. Ilikuwa 6 ama ilikuwa 7, wakati kila mtu aliwekwa hapa ndani.
Kina Waititu.
Mimi ile wito ningetoa, niwe na support rais, niwe simsupport, wakati nitaongea maneno ambayo ni ya kuharibu nchi yetu, ninafaa kuchukuliwa. Niwe niko na support serikali, niwe si support, ndio ikuwe kielelezo. Na mtu yeyote ambao, na ile sasa shida ingine kubwa ambayo inafanyika, wewe ni mtu wa upinzani, unakuja unashikwa. Ukishikwa na umefanya makosa ambayo iko wazi, kama yale matamshi ambayo yalifanywa na yule mwana, mtu wa kwanza kukutetea ni huyo mkubwa wa upinzani, ndio mawakili wake wanaenda kotini, badala ya kukuambia wewe umefanya makosa, na hata kama uko upande wetu, makosa ni makosa, manake unaharibu nchi yetu ya Kenya ile ambayo tunapenda, tunaenzi.
Ni vibaya.
Tuchukulie mfano wake mbunge wa Homa Bay, shutuma zinazomwandama.
Sasa mbunge wa Homa Bay kama alifanya madhambi, hafai kushika Ruto mahali mkono ampeleke kwa hiyo matope yake. Anafaa kubeba msalaba wake yeye mwenyewe. Kila mtu abebe msalaba wake. Mimi nikiwa sasa nitatoa matamshi ambayo inaweza kuleta fujo katika nchi yetu, mimi nije nibebwe. Kwa sababu tukiweka hivyo sasa ile nidhamu itarudi. Na viongozi watakuwa kila mtu akijua ya kwamba mimi nikifanya hii sitatetewa. Na mimi si ati mimi ni mtetezi wa Ruto, lakini najua kuna watu ambao ni wandani wake na wamefanya mambo na wamewachiliwa wameenda. Mtu wewe enda beba msalaba ya msalaba. Inafaa kuwa hivyo. Ndio mtu sisi sasa akasema mimi nafanya hii kwa sababu mimi niko kwa serikali na sheria itakuwa inaniangalia mambo yangu.
Inabagua ama kuangalia. Kuna Bwana Mutambo, kuna yule ambaye anauliza, maanake nimekuelewa tu kwa taswira nzima ambayo unaanika.
So
Tuanikie taswira ya tume ya NCIC hivi sasa, jinsi inavyoendesha shughuli zake, hasa upinzani na serikali. Je, inabagua?
mimi sioni kama inabagua kwa sababu kama ni Kaluma si wamemuita.
Wamemsummon.
Wakati ule mwingine yule mbunge mwingine hakuwa yule, wale walienda kumshika ni DCI. Unajua kuna mambo ambayo unaweza sema kila institution Ikakuja kulingana na zile sheria ambao wako nazo na wanaingililia wapi. Kuna kitu naweza sema saa hii hapa ikakuwa si NCIC inafaa kunikujia ni DCI, manake kuna mambo ambayo nimeongea ambayo sasa imepita ule mpaka wa saa hii. Kwa mfano nikisema mheshimiwa, tukitoka pale nje na kuua, kwa mfano nikisema kitu kama hiyo, polisi watakuja pale mara moja, hatutangojea nani.
Ni mfano, ehe.
Lakini nikisema maneno ambayo ni ya kisiasa ambayo inaathiri fikira na hisia za wananchi, sasa hapo hii shirika pia nayo inakuja. So
Inategemea ni mipaka gani ambayo inavuka.
kila shirika iko na mipaka yake na kuna yale mambo ambayo inawahusu. Kwa hivyo hatuwezi kusema ati haifai, zote zinafaa, kwa sababu kuna zile ambao kama anti-corruption kuna kumbuka wakati mwingine hawakukuwa na uwezo wa kushika mtu. Ilikuwa yule wa kushika ni mwingine, yule wa kushtaki ni mwingine, yule wa kupeleka kotini ni mwingine. So mambo kama hayo yako katika sheria zetu za Kenya, na lazima kila kitu yote ambao tunafanya lazima iambatane na sheria. Hata kama ni polisi anaenda kukamata mtu, lazima aende amkamate kisheria. Kama ni CIC lazima iingilie kulingana na paycheck yao, mahali mandate yao imefika kisheria.
Mipaka ya sheria.
Yes.
Asante sana Bwana Mutambo. Magara, naja kwako. Kuna mawili kabla ya lile ambalo utakalosema. Kuna moja kabisa, tuliona tume hizi zikishirikiana, NCIC na hizo tume husika zikisema zitatoa mikakati kabambe kusonga mbele kuhakikisha kuwa joto la siasa humu nchini linathibitiwa. Sijui upande wako unasema lipi hasa kutokana na yale ambayo yameibuka katika kaunti ya Homa Bay. Alafu mwisho kabisa, Mutambo anasema kuna wakati wanasiasa walishikwa wale the Pangani 6. Kipi ambacho kinatuzuia kuwashika wanasiasa wahuni au wanaokosea wananchi kwa utovu wa nidhamu?
Tume huru kutokana na title yao wanatakiwa kuwa huru, lakini sioni kama wako huru, frankly speaking. And I think unaweza kunikosoa njia fulani because unaweza ita watu so alafu nataka tuone majibu ya ule mwito so that isiwe ni kwamba yani tukuonekana tunafanya kazi. Ndio sababu nasema tuna vipengele na sheria ambayo inatakiwa ifuatwe. And when wakati mheshimiwa anasema kwamba sisi tunatetewa na viongozi wetu, huyo kiongozi wako, chama party leader wako aingie kotini. You are taken to court pale, jaji anasoma sheria na anakuhukumu. Kama institutions zinafanya kazi, independent institutions pamoja na executive, parliament and judiciary wafanye kazi, kila mtu njia zake, hii nchi inaweza kuwa imerudi kwa mkondo wake vile tunavyoenda. And I'm saying this, jaji akirule akitoa uamuzi unakufavor wewe akiwa wa serikali, makofi. Ikiwa inaenda kinyume, we shall revisit. Which means kama hatuamini hizo institutions, kesho you can say fine, leo ni mimi niko hapa na mamlaka, mkitoka kule tutawaleta kule ndani, by the way. Na kuna mmoja nisikia akisema, na ni mheshimiwa, na kama huyu siwezi kumuita mheshimiwa, by the way, ni makosa because nataka heshima, you earn it. Anasema unajua, tuchunge hii serikali kabisa, tukitoka hapa tutafungwa, watatufunga. Now hiyo ni self conviction kwamba anajua anafanya makosa na bado katika ile usugu wake anaendelea kufanya yale makosa akifikiria kwamba tutakuja kusahau haya. Sheria ni kama reli, itakupata wakati wowote ule. So kama ningekuwa hawa wangechanuka waseme tuchunge institution na sisi tukiwa hatuko ndani tupone kwa hizi. Nilisema hivi na rais wetu nafikiri ananisikiza kama amtaambiwa na wenza na wale wanasikiza, atupatie suluhu kama kielelezo as a head of state. Why am I saying this? Nimesema itakapokuwa anarchy imekuja, haitasimama kwa mtangazaji imalizie mjumbe ama ule bouncer, itaingia kwake. Umeona mara ngapi watu wanadea mpaka rais wanamtupa kiatu, hata rais hayuko usalama. So ili kwamba usalama wako uhifadhiwe, hifadhi wa wengine. Hiyo ndio suluhu. Na sioni kwamba Mutambo anaposema kwamba viongozi wanatetewa na sauti yao, unaenda kwa mtoa kotini. Kama sheria ipo and tuheshimu mahakama, it doesn't matter How many times kiongozi wangu anasema niokolewe, na tunasema wengine hawatangazi kwamba usimguze, lakini kama wengine ameitwa so, kama vile kwamba uko mrengo wangu na unanizungumza vizuri, unalima wale wengine na kupatia makaa. Na hata hizi empowerment unaona ni nini? Ni pesa za kutembeza hapa hivi kwamba enda huko niseme vizuri, na hii iko pesa ya kupeana watu. Tumebadilisha hata hii criminal enterprise imekuwa ngumu. Dadangu, what ile itakuja kutendeka sasa, tumetoa watu appetite ya criminal enterprise. Na hata kama kwa mfano, God forbid, if Ruto was to come back again kwa hii uongozi, hata hii mwenyewe atashindwa kudhibiti haya, because amefungua a can of worms na imekuwa ni changamoto kwa kila mtu. Itakuwa ni hakuna mtu anaheshimu mwingine. Na nimesema hiyo ndio discipline, na discipline itakia kutoka kule juu kwa rais wetu mpendwa ambaye and you know, sometimes when a head of state speaks, the country must listen.
Najua unaona serikali inatia wasiwasi kuhusiana na fujo na vurugu hizi.
Hawa ni kama unajua inataka ile usia na courage ya mtoto mchanga kuambia kiongozi kwamba ako uchi. Ni wachache wanamwambia ako uchi, na saa ingine wengine kutafuta blanketi kubwa kumfunika, kuambia hiki tunachukua asubuhi. Wengine wanasema hata kama itakosa tutaiba. You tell me. Ule mwingine anataka kuingia, maana amefinywa pande hii, akasema isemekane kwamba wewe mzee kaa nyumbani, hata itakapokosa kidogo tutaiba. Na hiyo unasema hivyo na Independent Electoral Commission iko hai. What are you telling Kenyans? Kwamba they don't matter. Ndio unaona hata KBC tunawaomba, I hope watabadilika, I don't know watabadilishwa na maji gani ndio waokoke, sababu hata ile tumeona amemanage hii ya Ol Kalou, it's obvious kwamba hii tunafunga macho pande hii, hii inakuwa sawa. Kwa mfano dadangu niseme, is it, yani unataka macho gani uone kwamba watu wamepiga risasi karibu na kituo cha kupiga kura?
Tukimaliza.
I mean, utataka uambiwe nini ndio utoe? Hiyo inatakiwa hata candidate ule sehemu ile ambayo unashuku inafanya awe disqualified, ili iwe kielelezo kwa wengine na funzo. Discipline starts with the head of state, a member of parliament and all of us collectively. Na saa ingine sikuwa najua kwamba tunaongea Kiswahili, ningeanza na dictionary kidogo.
Mpaka mwananchi.
Kiswahili ni kama kutafuna mawe. Tafadhali tunasema hebu wacha maisha ya wananchi na Wakenya ichukuliwe na Mungu mwenyewe.
Asante sana. Naridhia. Dakika naambiwa sekunde ni 30. Sijui kama Bwana Mutambo utamudu sekunde 30. Mwananchi anayetazama unamwambia nini?
Mimi namwambia mwananchi yule ambaye tutazama kwamba usalama unaanza na yeye, tukienda juu. Na ukiona mahali ambapo kuna fujo ama ukialikwa uende ukafanye mambo ya fujo, mwananchi tafadhali nakusihi usiende.
Usiende. Asante sana. Sekunde 30 amemudu. Daktari Kimemia, Bwana Magara amesema usalama unaanzia kwake rais ukishuka chini. Mutambo amemalizia mwananchi usalama unaanza kwake ukipanda juu. Unamalizia na kipi daktari?
Wote wawili, kila mtu achukue responsibility. Na ningependa sana sana kuwahisi wananchi wote wanaonitazama, tupatie wanawake nafasi ya kuongoza, kwa sababu hii fujo yote inaletwa na wanaume, na si kwa ubaya.
Na wamefeli.
Viongozi wote wanaume ndio wanachochea na wanaume pia ndio wanapigana.
Tujaribu wanawake.
So tujaribu tuchague wanawake kutoka president mpaka MCA.
Asante.
Sekundi 10. Nilikuwa kwa uwanja wa siasa 2007, 2007 nilikuwa pale.
Ziwe 10 tafadhali.
Naomba tusiende pale. An eye for an eye will make the whole world blind. And if you start with an eye, your people will come for yours.
Asante, sina la ziada. Daktari Kimemia amemalizia, amesema tujaribu wanawake. Napigia upato mi pia. Bwana Magara langu ni jicho. Bwana Mutambo, asante sana kwa kujiongea nasi. Mimi sina la ziada mtazamaji, alasiri na bisha hodi. Ahadi ni kuwa tutakuletea taarifa zaidi zinazofuata, lakini taarifa za lugha ya Kimombo zinakufikia dakika zinazohesabika kutoka sasa. Mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisenya na kutakia alasiri njema.